Today. Lord, as I preach your word, Lord, may you use me as your vessel so that I may be able to deliver your word and help your people remember your faithful love. In Jesus' name I pray and believe. Bwana Yesu kasu. Kwa majina ni Phyllis Mueni. Sasa kwa somo la kwanza mmesomewa kuhusu Isaiah. Leo nitapea hii inaitwa nini? Sermon yetu nitaipea title ya Mungu ambaye anateseka nasi. Ile part tulikuwa tujasomea ni somo la pili ambayo inatoka Waebrania. Hebrews chapter 2 verse 10 to 18. Kama uko na Biblia naomba ufungue. Waebrania mlango wa pili mstari wa 10 hadi wa 18. Kwa hii maisha hakuna venye unaweza kaa ufike mahali unakosa kuuliza Mungu, wewe uko wapi? Ama Mungu alikuwa anafanya nini wakati wewe ulikuwa unateseka? Ni kweli ama ni uongo? Sasa hiyo kumbuka hiyo swali alafu nitakujibu sahihi. Tumekumbuka hiyo swali? Umeandika hiyo swali mahali? Acha tusome Waebrania. Kama umepata sema amen. Haya. Nitaanza. Kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwepo, akileta wana wengi waufikilie utukufu, kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso. Maana yeye atesekaye na hao wanaotakaswa, yeye atakasaye na wao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja. Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake, akisema, nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kanisa nitakuimbia sifa. Na tena nitakuwa nimemtumaini yeye. Na tena tazama, mimi nipo hapa na watoto niliopewa na Mungu. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Maana ni hakika hata hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu. Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Hilo ndilo neno la Bwana. Haya, hapa hivi katika kitabu cha Isaya tumesoma kuwa Mungu aliona uchungu wetu. Amen. Mungu aliona uchungu wetu. Katika kitabu cha Waebrania tunaona jinsi Mungu alivyoingilia kati kuutoa ule uchungu wetu. Tuko pamoja? Mnaona zinavyoana. So hapa hivi katika kitabu cha Isaya unaambiwa Mungu alikuwa anaangalia Waisraeli wakiwa wanapitia katika yale mateso, si ndio? Lakini katika kitabu cha Waebrania alituma mtu sasa, alijiingiza yeye katika uchungu wao na akajibebea mzigo uchungu wetu ili aweze kutusaidia. So unapata mtoto anapojifundisha kutembea, wakati mtoto anajifundisha kutembea, unapata wana stumble, si ndio? Hakuna venye anaweza tembea for long bila kuanguka. Kuna wazazi aina mbili. Kuna ule wa nyamazeni, mkiongea atalia, na kuna yule ambaye ataenda amshughulikie, amwangalie venye anaendelea, si ndio? Wote wazazi wako concerned, lakini yule ambaye anaenda kuangalia venye anaendelea ndio huyo mzazi wetu sasa Mungu, si ndio? Unapata wewe hutasikia uchungu kwa ile same level ambayo mtoto amesikia uchungu, lakini kama mzazi utaibebea mzigo. You get? Sasa unaambiwa pia mwenye alikuja alituletea mwana wake Huyu ambaye tumetoka kumcelebrate juzi, alileta mwana, his son alikuwa bila makosa, alikuja kwa dunia bila hila, hakuwa na kosa lolote. Yeye alikuja akiwa perfect. Lakini huyo huyo the perfect son alipitia mateso mengi. Sasa sembuse wewe binadamu wa kawaida, wewe ungekuwa mfalme ama ungekuwa na uwezo wa kuumba mtoto wako tofauti, sababu wewe una uwezo. Obviously ungetengeneza mtoto wako akuwe kama wewe uko na hiyo mamlaka, ungetengeneza mtoto wako awe at par, angekuwa the same level. Lakini tunaambiwa hapa hivi ameumba mtoto wake akuwe binadamu, awe na nyama kama binadamu mwingine na awe na mateso na maumivu kama binadamu mwingine, si ndio? Sasa wewe binadamu wa kawaida, mbona ukipitia mateso, mbona unalalamika? Mbona humkumbuki Mungu? Mbona mateso yakuleti karibu na Mungu? Wewe ukipitia mateso kidogo hivi unataka unani tukuchangishie, sijui tukufanyie nini, everything but going down and praying. Unataka ufanyiwe kila kitu na wewe uombi. Sababu hata sasa hii ni kitu nilisikia mahali, mtu akiwa anataka mkiwa mnajipanga kwenda kuona mtu hata kama ni mgonjwa, mpaka mkuwe mmetenga kabahasha kando. Mkuwe mmetenga kabahasha. Hiyo ndio msaada kubwa kabisa sasa hivi unaweza pea binadamu, monetary value, si ndio? Sababu uchumi umepanda na pia value ya pole inapanda. Huwezi kuja kuniambia pole na shilingi 10, hadi mimi nitakataa. Pia mimi nitakataa. Kwa umeniwekea kando kitu kidogo ya macho, zinaitwa za macho. Mnaeka kando za macho? Nileteni na mimi pia. So unapata Mungu hakuangalia mateso yetu peke yake, alikuja akashiriki na sisi. Unaona, yeye si spectator, si wale unacheza mpira anashangilia oye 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 oye, piga mpira piga. Yeye yuko ndani ya game kabisa. Yeye ndo kocha. Unaelewa? So katika hayo machungu yako, sijui your pain, you feel like wewe sasa umeanza kuexperience uchungu kabisa katika hii dunia. Kumbuka yule ambaye hakuwa na makosa lakini yeye alipitia hiyo uchungu. Yeye hakudeserve. Wewe na hizo makosa zako milioni 10 una deserve, lakini sisemi una deserve. Ni ati it's your portion. Sawa? Toka Adamu na Hawa wafanye ile dhambi yetu ile si tunajua ile dhambi yetu walifanya. Hiyo sasa toka wafanye hiyo, you are subjected to pain. Yani hiyo ni kila mtu aliandikiwa zake. Wanaume wako na zao, wanawake wako na zao. Wewe ukipewa yako ya kiwanawake unataka ulalamike, unataka upewe ya wanaume, unataka upewe ya wanaume wanalalamika, unataka upewe ya, in fact I feel like wanawake ndio walipewa uchungu zaidi, wao wanaelewa pain at some level. Mwanaume alipitia uchungu ni Jesus peke yake, huyo alisulubishwa, huyo tunaweza excuse. Hao wengine wote they are soft. You are being soft. Ile tu kusema ukweli. Juwezi niambia eti oh sijui I see it from people. Kama my grandmother has to go through, akona process mingi, medical processes mingi, and she wakes up very grateful, anaamka akiwa very happy. Babangu akiumwa na kichwa, nyumba mzima mtatetemeka, sababu sasa ako disabled. Yeah, sasa ni invalid. Hata chai mtamletea kwa room hiyo siku. Elewa, so mwanamke ameumbwa kucarry a lot of pain. Basi hiyo through carrying that a lot of pain, pia wao wenyewe wameanza kutafuta ways za kudevise hiyo pain kuliko kumtegemea Mungu. Unaona? Unapata amepata hii pain, anaenda sasa ni WhatsApp group, anafikiria tu WhatsApp group. Afu anaweka title hapo mrefu, alafu ana add kila mtu. Sasa kila mtu afikirie venye, yani venye nimewaambia kila mtu ajue venye mtanijua. Mketi mjue venye mtanijua. Sasa yeye anasema mketi mjue venye mtanisaidia. You get? Kila kitu, lakini kuenda kanisani haendi, kuomba haombi, lakini mtaketi mjue venye mtamsaidia. Unaelewa? Sasa Mungu hataki hiyo. Unaona hata Isaiah akiwa na mention, sasa akiwa anataja hiyo Neno ya Bwana akiwa anaongelesha watu, hakuanza na kucomplain, hakusema eti oh Mungu ametupea alianza na kurecognize. Unaona, ali recount ule upendo wa Bwana. Tunaelewa? Wewe huwa una recount upendo wa Bwana ama unaanza aki Mungu, hii kichwa umenipea leo. Aki Mungu, hiyo school fees nani analipa? You're supposed to begin with recounting his love. Unaanza na kushukuru ile upendo wake, si ndio? Before anything else. Sababu upendo wake tayari ushakutosheleza. Ungekuwa hakupendi wewe, hata wale tuseme wale wako hospitalini hawapendwi, lakini wewe amekupenda zaidi. Umeketi hapa, unapumua. Kila kitu yako inaenda, si kila kitu inaenda sawa, lakini zina align, unapata. Sasa wewe mbona ulalamike na yule wa hospitalini? Yeye haishi kuomba. Asubuhi nilikuwa ninawaambia wale walikuwa unaweka an example ya wewe uko kwa waiting room, unangoja mgonjwa aliye ndani ya ward, si ndio? Ama kwa ICU ama mahali popote penye yuko. Wewe uko nje. Hauwezi feel ile penye yeye anasikia, though wewe pia uko na kiwango chako cha uchungu, si ndio? Lakini wewe huwezi pitia kenye anapitia, huwezi sema unaelewa venye anasikia. Lakini sasa through some level, sababu ya ile upendo uko nao, lazima kuna uchungu kiasi unaopitia, si ndio? Lakini sasa tunaambiwa Mungu wetu ni yupi? Mungu ni yule ambaye katika huo uchungu wako na yeye anatembea na yeye, anautua, anaubebea mzigo uchungu wako. Naelewa, si mtu yule ambaye atakwambia ah, pole jameni, ah, pole, ai pole ngabwana. Haya, hizo ndo nimesikia huku, pole ngabwana. Yesu si wa pole ngabwana. Yesu anaingilia kati, you get? Poleni sana kwa hiyo. Ni kuzoea. Sawa, unapata saa ingine unakaa unasema katika hizi shida zangu, je, Mungu ananiona? Unaanza kuuliza maswali ambazo haziko. Hizo ni maswali unafaa kuuliza muumba wako kweli? Mtu ambaye anakwambia before uzaliwe anakujua, na obvious akiwa anakupea huo uchungu hawezi kupea uchungu ambao umekuzidi akili, si ndio? Anakupea ule uchungu unaweza manage. Anajua huyu nikichoma gari yake hata kufa na pressure. Anajua huyu nikichukua tu kuku, haya huyu nimempoteza. Unaelewa? Anapea kila mtu na kiwango chake, uchungu kwa kiwango chako, si ndio? Na sasa kama unajua iko ni kiwango chako, mbona usirudi sasa back to your drawing board, uende sasa uambie Mungu, haya umenipa hili sasa, tumepeana hili sasa. Sababu you people are supposed to be friends with your God. You're supposed to be close to God hivyo, si ndio? Unawaambia haya Mungu, tumepeana hili sasa, tuna solve aje, si ndio? Because in the end of the day, you don't need, even if human beings wanaweza intervene wakusaidie, mtu ambaye ako na the ultimate solution ni nani? Mungu peke yake, si ndio? Kazi ya madaktari ni kuponya, lakini inspiration inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Kazi ya mwalimu ni kufunza, lakini hiyo inaitwa nini? Inatoka wapi? Kwa Mungu. Everything comes from God. Please remember, unakumbuka the sole source. Sawa, ukiona una feel discouraged, unasema sijui nini, unakumbuka, unamkumbuka Mungu. Sababu matatizo ama uchungu iko na hiyo habit ya kuondoa thanksgiving, inatoa raha, inatoa memories, unasahau sasa kila kitu ambayo Mungu amefanya. Is that right? Hiyo si mzuri kabisa. Sababu vitu ambavyo amefanya ni mingi. Wewe unakumbuka tu ile moja mbaya. Of which hiyo ni sasa that's a human value. Kwa sababu hata nyumbani unaweza kuwa kila siku wewe ndio unaosha vyombo, wewe ndio umefagia compound karibu wiki 3, lakini ile siku utamwaga sukari, hiyo ndio utagombanishiwa. Hakuna siku ashaisema thank you umefagia, lakini ile siku umemwaga sukari sasa hata jirani ataambiwa alimwaga sukari asubuhi. So you see, that's human nature. Kukumbuka yale mabaya. Anasahau everything good. It should not cancel out kila kitu mzuri ambao umefanyiwa. Usiruhusu hiyo sababu sukari imemwagika siku moja, usahau venye Mungu amekuwa akikujazia hiyo jaa ya sukari kila siku. Tumeelewana? Unaambiwa Mungu hakutumana msaada. Venye mnashinda mkisema eti oh, shuka mwenyewe usitumane.
Shika na baba, shuka mwenyewe, shuka mwenyewe usitumane. Unaambiwa Mungu alishuka mwenyewe. Through Israel, hapo kwa nani, kwa Isaiah unaambiwa aliona the pain, si ndio? Through Hebrews unaambiwa alikuja mwenyewe. Alileta mwana wake mwenyewe, huyo ambaye hana dosari, na yeye mwenyewe akapitia suffering, alikapitia. Si Easter inakaribia? Si Easter inakaribia matoto? Pia nyinyi mtajua venye Jesus alipitia suffering. Sasa hiyo yako juu umepata below expectations moja, unataka kuambia Mungu, nimekuwa nasoma kila siku, hakuna siku nishaikosa kuamka asubuhi, natia miguu kwa maji. Unataka sasa kuanza kublame Mungu. Hiyo sio right. Si kila siku wewe unapita. Hiyo mara moja umeanguka, is it supposed to take away that unapita kila siku? Hapana, si ndio? Yeah. So unaambiwa Mungu alihisi uchungu na akatumana huyo mwana wake sasa aje kuintervene on our behalf. Naelewa? Na kupitia yeye huyo hofu ya kifo, sababu alishinda hadi kifo. Hiyo hofu ya kifo ilitolewa na it made God more approachable. When the curtains tore, nilikuwa tunasimuliwa that kitambo kuingia kanisani, watu walikuwa wanastahili kuingia kanisani ni watu ambao wako ordained, si ndio? Ni wewe unapiti, your prayers are being intercessed through another person. Ni mtu mwingine atakuombea. You are not allowed, huwezi fika hata kwa madhabahu. But when the curtains tore, wakati hizo pazia ziliraruka, kila mtu sasa ako na, you have access to go one on one with God. Mbona usitumie hiyo fursa yako? Sababu sasa hivi unaweza communicate na Mungu moja kwa moja, mbona usitumie hiyo fursa yako? Huoni kama unapoteza? Huoni kama unapoteza? Yeah. Sasa unaambiwa Mungu akafanya huyo mwanzilishi wa salvation. Salvation ni nini? Ukombozi. Yeah? Mwanzilishi wa ukombozi, he was perfect. He was perfect. Ukuwa huwezi tolea Yesu makosa. Hayuko kwa pombe venye wengine, na kwa sababu si kila mtu ambaye ni mkamilifu, ya. Kuna watu wa Mungu wengine ako kwa madhabahu asubuhi, jioni ako kwa vigogo, ako mangweni. Naelewa, lakini Mungu, Yesu hakuwa huyo. Yesu alikuwa perfect, absolutely perfect. Lakini pia na hivyo hivyo hiyo perfection yake, pia yeye mwenyewe alipata chuki. People still hated him. Naelewa? Bado mateso zingine bado alipitia. Nilikuwa naambia watu asubuhi, mtu anapitia suffering, anafikiria ile kitu anaona mbele yake mpaka anatoa sweat ya damu. Unadhani hiyo mambo ni rahisi? Do you think that is easy? Mtu anajua tu kabisa wewe umezaliwa, maximum yako ni utafika hapa hivi na kifo yako itafanana hivi. Na huyo ni mtu bado alikuwa na afford every day, ataomba through his pain. Aambie Mungu niondolee hiki kikombe. Wewe mbona usiende kwa Mungu mwambie akuondolee kikombe jameni? Mpaka jirani ajue ulifiliwa na sijui nini, ulifiliwa na paka. Mpaka nani ajue kikombe kilivunjika asubuhi, sufuria ilipotea. Wewe yako ni kulalamika tu. Mbona mara moja usirudi nyuma useme God thank you. Hata kwa hiyo sufuria ambayo ilipotea nilikuwa nayo, I knew I had something. Turudi nyuma. Tuanze Thanksgiving. Sababu huyu Mungu ni Mungu ambaye ana suffer with us. Si eti mtu anakuangalia, nimesema si spectator, mtu anakuangalia tu ukiteseka. Anajihusisha na nyinyi, anaingia katika uchungu wenu, si ndio? Haya. Unaambiwa Mungu yuko hapa hapa. Yuko hapa na wewe. Unaambiwa he's omnipresent, ako hapo na wewe. So hata ukiwa unasema Mungu hanioni, like through my pain, like mimi sasa mimi ndo nimepewa hiyo uchungu, yani imeamua tu itakesha kwangu. Unaambiwa God is there with you. Sawa? The least you can do for yourself ni kuomba. Just put yourself closer to God. Naelewa? Wakati uchungu unaondoa hiyo memory, unaondoa hiyo thanksgiving, unaondoa happiness, unaondoa kila kitu, unaambiwa kuabudu restores your faith. Sawa?
So each day, hata sasa hivi venye umeketi hapa, this is a moment of, yani you're giving yourself out to God. Yani venye umekuja ukaketi tu hapa hivi, it is enough. Ushajipeana kwa Mungu. You have restored your faith, si ndio? Umejazilia tena ile imani yako. Sawa? So unaambiwa imani haianzii penye pale unafikiria uchungu wako. Inaanza penye unakumbuka Mungu amekuwa mwema kiasi gani kwako. Tunaelewa? So through God tunajua kuwa he alifeel uchungu wetu, alisikia uchungu wetu, alihisi uchungu na akatafuta njia venye ata intervene, venye ataingia atuondolee ile uchungu, si ndio? Na kuleta hiyo uchungu hakuleta mtu ambaye ako extraordinary, alileta mtu ambaye ni nyama kama sisi, na akaleta mtu ambaye flesh kama sisi, na hakum exempt kwa hizo temptations ama nini. Pia yeye mwenyewe alipitia machungu yake kwa kiasi fulani, si ndio? Na yeye alikuwa able to overcome through nini? Maombi. So unaambiwa na wewe pia uombe. So unaambiwa Yesu hatusaidii kwa hukumu wala lawama, anatusaidia kwa rehema. So tukuwe watu ambao don't inaitwa nini? Usipeane blames kila masaa, like don't blame shift, ukae una point fingers, that is not right. Unastahili kukumbuka nini? Unaweka kando lawama, unaweka mbele thanksgiving, alafu nini inakuja? Rehema za Mungu, si ndio? Haya. So unaambiwa usikimbie kwa Mungu only sababu wakati umechoka. Mungu anastahili kuabudiwa saa zote. Si wakati sasa leo hii msimu wa Christmas especially, so many people are receiving so many blessings, sababu wengine mna watoto, wengine familia zimekuja hivi, si ndio? You're receiving so many blessings. Lakini sasa zile ambazo hii time sasa umesahau, hata kama mnakuaga mnaomba jioni. Sasa imefika jioni hivi, ikifika usiku kila mkishakula hivyo vizuri umeletewa, kila mtu ana disperse. Hamtaki hata kuomba mseme thank you God kwa ile ambayo umeleta. Kila mtu anakula zake, si ndio? Lakini sasa unastahili kukumbuka sasa through these good times pia ukumbuke kumwomba Mungu, si zile bad times peke yake. Si wakati umekosa sukari kwa nyumba ndo unakumbuka Mungu, si wakati umepatwa na janga fulani ndo unakumbuka Mungu. Unastahili kukumbuka Mungu all the time, si ndio? Not only through the good, through the bad pia, si ndio?
Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni, uniguse Bwana, niguse moyoni, moyoni mwangu, karibu Bwana moyoni, niguse Bwana, niguse moyoni mwangu, moyoni mwangu, niguse Bwana moyoni, utakasa Bwana, moyoni mwangu, moyoni, niguse Bwana, niguse moyoni mwangu, moyoni. Basi fungua kinywa chako mbele za Mungu. Labda kuna machungu umepitia, mazito umeyapitia, hujajua kwa sababu gani. Basi Mungu yuko hapa, unapofungua kinywa chako na kumwambia mahitaji ya moyo wako, basi uchungu unaondoka, unapata amani, unapata furaha. Labda kwa mwaka huu kuna mengi umeyabeba yakakufanya ukaenda mbali na upendo wa Mwenyezi Mungu, basi chukua nafasi ukaweze kutubu, ukaweze kuitisha furaha ya kipekee katika maisha yako. Kuna mengi yamekukwaza kwa watoto, kwa majirani, katika huduma. Endelea kwamba Mungu sana akutie nguvu, ni kwamba uwepo wa Mungu, furaha ya Mungu katika pamoja nawe. Maana Mungu anasema kwa neno lake kwamba ametubebea machungu yetu, ametubebea mazito tunayopitia sisi kama watoto wake. Basi mchana huu kusikia neno la Mungu.
Kwamba Mungu anachukua uchungu wetu. Basi tunapoachilia moyo wako mbele za Bwana. Asante Mungu wetu kwa nafasi hii. Asante Bwana kwa mtumishi wako. Asante Bwana kwa nafasi hii. Mengi mazuri Bwana kupitia nafasi hii Bwana katika maisha yetu. Ee Bwana, katika mioyo yetu tunakuweka wazi. Bwana, tuinue katika njia ya kipekee maana Mungu mwaminifu. Asante Bwana kwa neno lako. Asante Bwana kwa majira haya kama haya Mungu wetu. Tawala Bwana maisha yetu, ni kwamba mazito tuliyobeba kwa ajili ya maisha yetu Bwana, ukayaondoe, ni kwamba Bwana furaha yako ni pamoja nasi. Asante Bwana kwa neema yako. Asante Bwana kwa wako. Tuguze tuone Bwana kwa njia fupi Bwana Mungu mwaminifu.
Our dear Heavenly Father, we thank you for being with us through the day. Lord, we thank you for making us reach the end of our sermon. Lord, thank you for being a God who did not stay far from our suffering. Thank you for entering through our pain. Thank you for carrying our burdens and redeeming us through your Son, Jesus Christ. Help us to trust you not only in joy, but also in affliction. Lord, may you continue opening our hearts and encouraging those who want to submit themselves to you. In Jesus' name I do pray and believe.
Wena Maria kuona weke malaika wala sirika oneka kubulika bora. Amen. Amokaso.